Tumai tuko wazima asubuhi ya leo hata tuendapo kushiriki neno la Bwana. Naitwa Bundi Patrick, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nimemuoa Doreen na Mungu ametubariki na msichana mmoja. Acha tuombe. Yesu, tukafahamu zaidi asubuhi ya leo kupitia neno lako. Tuwezeshe tukafahamu haya maneno hata wakati ambapo inakaa ni maneno magumu, lakini tunatamani sana kuyaelewa ili tukakufahamu zaidi na zaidi. Tunaomba ukawezeshe nafsi zetu kukupenda, ukatuwezeshe kulisikia neno lako na kutenda kadri ya mapenzi yako. Tunaomba hayo yote kwa jina kuu la Yesu Kristo. Amina. Amina. Sijui ukisikia neno ufunuo ni nini hasa huwa inakuja kwa mawazo yako. Sio ufunuo kitabu, lakini ukisikia tu mtu amekuja akakwambia nilipata ufunuo, sijui ni nini hasa huwa inakuja kwa mawazo yako. Nakumbuka tukiwa wachanga wa kiroho tulitumia sana neno ufunuo. Ungesikia ndugu mmoja akisema nilipata ufunuo kuhusu shinda ya ndugu fulani. Mwingine anasema alipata ufunuo kuhusu mtu atakayemchumbia. Ama mwingine ufunuo kuhusu neno fulani la kinabii. Hili neno ufunuo lilitumika sana na kwa wingi wakati huo. Shinda ilikuwa moja tu. Ilikuwa vigumu sana kuthibitisha yale maneno wengi walioyasema ni ufunuo walipata kutoka kwa Mungu. Mara nyingi tuliachwa na maswali chungu nzima kuhusu ukweli au uhalisia wa maneno yale ya unabii ambayo tulikuwa tunaambiwa. Lakini leo tunayasikia maneno ya ufunuo wa Yesu Kristo yasiyo ya shaka. Huu ni ufunuo thabiti kumuhusu Yesu. Na kwa mada kuu yetu tutaona ufunuo wa Yesu Kristo ambaye alituokoa na ana mamlaka. Na kwa hivyo tumsikize, tusome na tuzingatie maneno yake. Nitawapa tu msingi ama ukipenda background information ya kitabu cha Ufunuo, maana leo ni siku ya kwanza ya kusikiza neno kutoka hiki kitabu cha Ufunuo. Utayaona katika hicho kifungu tumesomewa, haya maneno ya Ufunuo yameandikwa na Yohana mwenyewe. Kisoma mstari wa kwanza ba inasema Kristo alimtuma malaika wake amjulishe mtumishi wake Yohana hayo maneno ambayo ataandika. Kweli hiki kitabu tunafahamu fika ya kwamba kimeandikwa na Yohana, lakini pia gundua ya kwamba haya maneno yameandikiwa makanisa 7 yaliyoko Asia. Tapata pale katika mstari wa 4 utaona anasema anaandikia hayo makanisa 7 ya Asia. Na zaidi maneno yameandikwa wakati kanisa linapitia hali ngumu, mateso na dhiki. Na utaona haya maneno katika hayo makanisa 7 yamerudiwa rudiwa. Utaona walikuwa wanapitia hali ngumu. Yohana mwenyewe anasema katika mstari wa 9, anajitambulisha kama ndugu yao na mwenzao katika mateso na katika ufalme wa subira kwa ajili ya Yesu Kristo. Kweli kabisa tunafahamu ya kwamba akisema yeye ni mwenzao katika mateso ni kusema walikuwa wanapitia katika hali ngumu pamoja na makanisa ambayo anayaandikia. Na mtagundua ya kwamba wakati huu kanisa kwa jumla lilikuwa linapitia hali ngumu sana, kama vile Yohana anavyotaja. Haya maneno ya Yesu ya ufunuo ni ya kuwakumbusha kanisa hata hali iwe ngumu vipi, wasisahau kumtazamia. Hata wakati mambo yamekuwa magumu, kama vile Yohana anawaandikia haya makanisa 7, anawatia nguvu wazidi kuyasikiza maneno ya Yesu Kristo. Wacha tumuone huyu Yesu Kristo.
Tutajifunza kwa pointi mbili. Moja, tutaona ufunuo wa Yesu Kristu kama aliyetuokoa na Yesu Kristu tukimuona kwa mamlaka ambayo alionayo, alafu tujiulize, je, basi haya maneno ya ufunuo tufanyaje nayo ambayo tumesikia kutoka kwa Yesu Kristu? Tazama nami mstari wa kwanza pale tumesomewa kitabu cha Ufunuo. Yohana anatuandikia, anasema huu ni ufunuo wa Yesu Kristu aliopewa na Mungu ili apate kuwaonyesha watumishi wake mambo yatakayotokea karibuni. Kristo alimtuma malaika wake amjulishe mtumishi wake Yohana. Tukiambiwa huu ni ufunuo wa Yesu Kristu, ina maana mbili kwetu. Moja ni ufunuo ambao unatokana na Yesu Kristu, lakini zaidi ni ufunuo wa Yesu Kristu mwenyewe. Ni ufunuo ambao ni Yesu mwenyewe anapeana, lakini ni kumuhusu yeye, sio mtu mwingine. Pale mwisho wa mstari wa kwanza ba tunaelezwa ni Kristo alimtuma malaika kumjulisha Yohana, na zaidi kwa mistari iliyofuata tunamuona Kristo alivyoelezwa na Yohana. Kweli ni muhimu tufahamu ya kwamba kitabu cha Ufunuo ni kumhusu Yesu. Tukipata mambo mengine tukose kumuona Yesu, tutakosa kuelewa ufunuo mwenyewe. Najua kuna mambo mengi ambayo yanaambiwa kuhusu kitabu cha Ufunuo, yale maono ambayo yameandikwa, lakini yote ni kumuhusu Yesu. Kwa hivyo lengo kuu letu ni hasa tukisoma hiki kitabu ni kumuona Yesu ambaye amefunuliwa kwetu na Mungu Baba. Bwana asifiwe. Wacha tuone jinsi Yesu ameelezwa kutoka mstari wa 4 kuelekea 8. Kwanza katika salamu mstari wa 4 hapo Yohana anatueleza ama kutuonyesha kuhusu Mungu wa utatu. Anasema kuhusu Mungu Baba, anasema tena kuhusu Roho, ameandika pale Roho saba, na pia anatuonyesha kuhusu Mwana wa Mungu. Mstari wa 5 ufunuo tosha ya kwamba Yesu ni Mungu. Lakini zaidi Yohana anatueleza Yesu kama, kiangalia pale mstari wa 5, shahidi mwaminifu. Wapendwa, Yesu kama shahidi mwaminifu, Yesu alifanyika mwanadamu na kuishi miongoni mwetu ili awe shahidi wa Mungu Baba kwa wanadamu. Kama shahidi mwaminifu, Yesu alikuja kumshuhudia Mungu Baba kwa wanadamu. Yohana 1:14 anasema neno akawa mwanadamu akaishi kati yetu akiwa amejaa utukufu na kweli. Tuliona utukufu wake, utukufu wa mwana pekee wa Baba. Yesu alikuja kumshuhudia Yesu Kristo. Na ilifanyikaje? Ushuhuda wake ulitimia wakati alikufa pale msalabani. Hiyo ndio ulikuwa ushuhuda tosha ya kwamba Yesu ile ushuhuda alikuwa Yesu anamshuhudia Baba. Na si hayo tu, maandiko inasema yeye anatupenda na ametuweka huru kutoka katika dhambi zetu kwa damu yake. Mstari wa 5 bado. Wapendwa, kuja kwa Yesu duniani ni ili ashuhudie kuhusu Mungu. Hii iliwezekana kupitia kifo chake pale msalabani kwa ajili ya dhambi zangu na zako. Ndiposa Yohana anasema tuliwekwa huru kutokana na dhambi kupitia damu yake. Huu ndio ulikuwa ushuhuda wake, ya kwamba kupitia Yesu basi sisi tu huru. Warumi 5:8 anasema, lakini Mungu anaudhihirisha upendo wake kwetu kwamba tulipokuwa tungali wenye dhambi, Kristo alikufa kwa ajili yetu. Wapendwa, sijui kama tunaona kwa wazi upendo wa Mungu Baba kwetu sisi wenye dhambi.
Sijui kwamba tunaona kuwa Yesu alikuja kwetu ili kutuokoa kutoka kwa dhambi zetu. Yohana anatufunulia Yesu aliyetuokoa, lakini pia zaidi tunaenda kumuona Yesu amefunuliwa kama mwenye mamlaka. Maana hii ni maneno ya msingi sana kwetu kumuona Yesu kwa ukuu wake wa msalaba, lakini kumuona tena kwa anavyokuja kama mkuu mwenye mamlaka. Ili wakati anatualika tuyasikize maneno yake, tutayasikiza kwa ufahamu ya kwamba yeye ni Mungu aliyetuokoa, na zaidi yeye ni Mungu mwenye mamlaka. Mstari pale wa 5 aba, Yesu zaidi anatambulishwa kwetu kama mtawala wa wafalme wa dunia. Ishara tosha, yeye ni mfalme wa wafalme, si mfalme tu wa watu. Utajua jambo moja watawala wa dunia wanafahamika nalo ni mamlaka walio nayo juu ya watu. Wakati Biblia inatuambia Yesu ni mtawala wa dunia wa watawala, ni kumaanisha yeye si mtawala tu kama hao watawala wa dunia. Yeye ndiye mtawala wa hao watawala wengine wote. Na zaidi inasema katika 6, Yesu ana utukufu na uwezo. Sijui kama kuna mfalme wa dunia tutakayesikia ana utukufu na uwezo, kumaanisha ako na mamlaka kuu, bali ni Yesu tu tunatambulishwa ya kwamba yeye ana utukufu na uwezo. Na si utukufu na uwezo wa muda tu, tunaelezwa ya kwamba utukufu na uwezo wake wa milele na milele. Bwana asifiwe. Pendo, mamlaka ya Yesu si tu ya muda kidogo, ni ya kuishi na kudumu milele na milele, kwa wakati huu ambao tunaishi, lakini hata kwa siku zijazo Yesu atakuwa anatawala, na Yesu atakuwa anatawala kwa mamlaka kuu. Yeye ndiye mfalme wa wafalme. Tazama ufunuo ambao Yohana anapata kutoka mstari wa 12. Picha kuu ambayo ya Yesu Kristu ambayo anatuundia tuweze kuona kwa mawazo yetu. Anasema katika mstari wa 12, ndipo nikageuka ili nione sauti ya nani iliyokuwa ikisema nami, na nilipogeuka nikaona vinara 7 vya taa vya dhahabu. Katikati ya vile vinara nikamwona mtu kama mwana wa Adamu, amevaa kanzu ndefu na mkanda wa dhahabu kifuani. Sijui kama umeanza kuona picha ya ufalme. Alikuwa amevaa kanzu ndefu. Ukisoma kwa kimombo itasema alikuwa amevaa the robe na mkanda wa dhahabu, the sash. Ni wafalme tu walikuwa wanavaa hivyo, na hivyo ndivyo Yohana anataka tuone hiyo picha ya Yesu kama mfalme. Tazama mstari wa 14. Kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu, nyeupe kama theluji, na macho yake yalikuwa kama moto uwakao. Miguu yake ilikuwa kama shaba iliyosuguliwa sana, kama vile imesafishwa katika tanuru ya moto, na sauti yake ilikuwa kama sauti ya maporomoko ya maji. Katika mkono wake wa kulia alishika nyota 7, na kinywani mwake mlitoka upanga wenye makali kuwili. Uso uling'aa kama jua kali. Sijui kama tunaona utukufu wa Yesu Kristu kama Yohana alivyotueleza. Na sio utukufu tu, bali tunaona ukuu wa Yesu Kristu. Mstari wa 16 tunaambiwa ya kwamba kinywa chake kimejaa upanga wenye makali mawili. Sijui kama hata tungepata mfalme wa dunia kama vile Yesu alivyoelezwa hivi.
Upanga wenye makali mawili kama mtu ambaye amekuja kuhukumu, kama vile mstari wa 7 unasema Yesu anakuja upesi na wale walimsulubu pia watahukumiwa. Wapendwa, Yohana anataka tuone Yesu na ukuu wake na mamlaka aliyo nayo. Nataka tuone Yesu kama mfalme wa wafalme, na anataka wakati ananena nasi tuyasikize maneno ambayo anatueleza. Yohana mstari wa 17 anasema alipomuona alianguka miguuni pake kama mfu. Sijui wewe ukienda kwa mfalme ama ukimuona mfalme wa wafalme mwenye mamlaka yote, unafanyaje kama si kuanguka chini kustaajabu ukuu wake? Sijui unafanyaje ukiona picha ambayo Yohana anatundia ya Yesu Kristu. Kwa mdomo yake kuna upanga, amevaa kanzu kama ambaye ni mfalme, amevaa sashi kama ambaye ni mfalme. Yohana anasema alipoona hii picha alianguka chini kama mfu. Wapendwa, hivi ndivyo tunastahili tukitafakari ukuu, mamlaka ya Yesu. Hivi ndivyo tunastahili tuwe watu ambao wananyenyekea kusikia ukuu wa Yesu Kristo. Tawasomea mistari kidogo katika kitabu cha Danieli. Zaidi uone vile Danieli 7:13-14. Usifungue, nitakusomea kwa utaratibu, ufuatilie. Usikie vile Danieli anamueleza Yesu. 7:13-14 anasema, wakati wa maono haya usiku niliona mmoja kama mwana wa mtu akija katika mawingu, akamwendea yule mzee wa kale na kale. Wakanileta mbele yake, akapewa mamlaka, utukufu na ufalme, ili watu wa makabila yote, mataifa yote na lugha zote wamtumikie. Utawala wake ni wa milele na ufalme wake kamwe hautaangamizwa. Sijui kama tunaweza kukosa kuona hii kweli ilikuwa picha ya Yesu Kristo. Iko wazi kwetu ya kwamba mzee wa kale na kale aliletwa mbele akapewa mamlaka, utukufu na ufalme, ili watu wa makabila yote, mataifa yote na lugha zote wamtumikie yeye. Utawala wake ni wa milele na ufalme wake kamwe hautaangamizwa. Wapendwa, hii ni picha kuu ya Yesu Kristo. Ni mfalme, utawala wake ni wa milele. Tunaambiwa ya kwamba ana utukufu na mamlaka. Hii ndio picha Yohana anataka tuone pale katika kitabu cha Ufunuo. Kwa historia ama hata kwa historia ya Biblia, wafalme walikuwa na mamlaka sana. Wakati walitangaza jambo, ilipaswa litendeke kulingana na maagizo yake. Nakumbuka wale wafalme wa dunia ambao unajua hata kwa Biblia, wakati walisema jambo, ama ukipenda kwa kimombo walidecree, ilikuwa ifuatiliwe moja kwa moja. Na nikajiuliza, je, tunapaswa zaidi kuyachukulia vipi maagizo ya mfalme wa wafalme ambaye ni Yesu? Kama maagizo ya watu mfalme wa dunia yalikuwa yanafuatiliwa moja kwa moja, je, zaidi tunastahili kuyachukulia vipi maagizo ama maneno ya mfalme wa wafalme ambaye ni Yesu Kristo? Jibu li pale katika maandiko. Tazama mstari wa 3. Jibu li pale, tunastahili vipi kuyafanyia ama tunastahili kuyachukulia vipi maagizo, maneno ya mfalme wa wafalme ambaye ni Yesu Kristo. Tazama mstari wa 3 inasema, amebarikiwa naye yasoma maneno ya unabii huu, na wale wanaosikiliza na kuzingatia yale yaliyoandikwa humu, maana wakati umekaribiwa. Pendo, tunastahili kufanya aje na maneno haya ya unabii ama haya maneno ya Yesu Kristo? Tuyasikize, tuyasome na tuyazingatie. Bwana asifiwe. Biblia inasema tukifanya hivyo sisi ni wabarikiwa. Kwa kweli kuona ukuu wa Yesu ni kuona pia maneno yake ambayo yameandikwa katika neno lake yakiwa na ukuu. Tukimchukulia Yesu kama mkuu, mfalme wa wafalme, basi tunastahili tuzingatie maneno ambayo ananena kwetu kwa ukuu na tukinyenyekea. Mfalme amesema na akaandika kwa ajili yetu. Wapendwa, Yohana anataka tuone ukuu wa maneno haya ya ufunuo. Yohana anataka tuyasikize tena na tena, tuyasome tena na tena, na tuyazingatie tena na tena. Kusoma haya maneno ni dhihirisho tosha ya kwamba tunayachukulia haya maneno kwa umuhimu wake. Yohana zaidi anatualika kusikiza maneno haya ya unabii, ama ukipenda kuyasikiza haya maneno ya Yesu. Ni vyema kujisomea haya maneno ya unabii, lakini zaidi ni vyema kuyasikia kwa maneno yakisomwa na watu wengine ambao wana uwezo wa kuyaeleza kwetu ili tupate kuyaelewa zaidi. Tunasoma, lakini pia tunasikia yakiyaelezwa na watu wengine ambao wanaweza kutueleza. Wapendwa, si tosha tu kusoma na kuyasikiza haya maneno ya unabii, zaidi tunahimizwa kuyazingatia. Kuyazingatia ni kuyaweka haya maneno kwa mioyo na mawazo yetu, ni kuyatafakari kwa undani zaidi usiku na mchana, ni kuyadhamini na kuyaishia. Kweli sisi ni wabarikiwa. Tajiuliza, je, kwa nini ni muhimu tuyasome haya maneno na kuyasikiza na kuyazingatia? Kwa sababu ni maneno ya mfalme wa wafalme. Wapendwa, haya ni maneno yana nguvu na uwezo. Na zaidi, mstari wa 7 tunaambiwa Yesu anakuja katika mawingu na kila jicho litamuona, hata na wale walimchoma mkuki, na makabila yote ulimwenguni wataomboleza kwa ajili yake. Yesu anatuambia tuyasikize haya maneno ya ufunuo, maana wakati unatimia, haya maneno yatatimia. Zaidi Yesu anakuja na kwa wingu, katika mawingu, na kila jicho litamuona. Sijui mfalme ambapo anapeana neno na anasema anakuja kulifuatilia hilo neno lake, utalichukulia aje hilo neno lake? Wapendwa, Yesu amepeana neno lake, na zaidi anasema Yesu anakuja. Wale wamuua watamuona na sisi pia tutamuona. Je, tunastahili kuyachukulia haya maneno vipi? Kimalizia, kuyafahamu maneno ya ufunuo wa Yesu ni kumfahamu Yesu mwenyewe. Kama kweli haujamfahamu Yesu, ni vigumu sana kudhamini maneno yake. Yesu aliyetufia na aliyejaa mamlaka anataka tumfahamu. Wapendwa, ni vigumu sana kusema tunamfahamu ama tunalidhamini neno lake kama tumfahamu Yesu Kristu aliyetufia msalabani ili atuokoe. Je, ungependa kumfahamu Yesu? Maandiko inasema ya kwamba tukiliitia jina lake Yesu tutapata kuokolewa. Muitie Yesu leo na utaokolewa, ili akuwezeshe kwa neema yake uweze kuyadhamini maneno ambayo anatufunulia katika ufunuo, lakini zaidi maneno ambayo anasema kwetu kupitia neno lake siku na mchana. Na kama utasahau lingine, wapendwa, Yohana anatukumbusha ya kwamba haya ni maneno ya Yesu Kristu. Haya ni maneno ya Yesu. Kumuhusu Yesu yamesemwa na Yesu. Tuyasikize, tuyasome na tuyazingatie. Wacha tuombe.
Tunalishukuru jina lako Yesu Kristu. Santi asubuhi ya leo kwa neno lako. Santi kwa kutuwezesha tuone ukuu wako kama Yesu aliyesulubiwa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, lakini zaidi tuone ukuu wako kama vile ambavyo umeelezwa. Picha kuu ambayo tunaona ya Yesu Kristu kama mfalme wa wafalme, na wakati anatangaza neno lifuatiliwe moja kwa moja. Yesu, tunaomba ukatuwezeshe. Wakati mwingi nafsi zetu, mamioyo yetu imejaa mambo mengi sana, tumejaza miungu mingine hata hatuwezi kuyasikiza maneno yako. Tusamehe na utuwezeshe kukuona kwa ukuu wako kama mfalme, na kwa utaratibu kufuatilia, kuyapenda, kuyasikiza, kuyadhamini neno lako katika Ufunuo, na zaidi neno lako la Biblia. Tunaomba hayo yote kwa jina kuu la Yesu Kristo. Amina. Amina.